Sheria za afya, nane za afya. Trust in God or trust in divine power. Sasa kuna jambo moja ambalo ningependa kuweza kusoma hapa kutokana na kitabu kinaitwa My Life Today, kitabu ambacho kimeandikwa na dada G. White. Kinasema faith and trust in God, yaani kuwa na imani na kumtumainia Mungu, undergirds all the other health laws. Unakinga ama unasaidia katika sheria zile zote zingine ambazo ni sheria za afya. Tunaposema trust in divine power, tuko na new start. New number one ni nutrition. Haya, E ni exercise, si ni hivyo? W ni water, si ni kweli? S ni nini? Sunlight. Are we together? T, trust in God. A, hair. R, rest. Na T ya mwisho inakuwa ni gani? Temperance. Mbona nijasema water? Ama tumesema water? Tulisema water? T inakuwa ni temperance. Na temperance tuliangalia kwamba ni kama brake kwa gari. Wakati watu wanakosa temperance kwa mambo yote, kile ambacho hao watu watakuwa ni sawa na gari yenye haina udhibiti ama yenye haina brake. Na bila shaka wale ambao wanaosikia sauti hii, gari ikikosa brake hapo kwa barabara, ni rahisi sana kuleta shida kwa magari ama kwa watu wengine. Sasa wakati watu wanakosa temperance katika maisha yao, wanakuwa kama gari ambayo haina brake, inaweza ikagonga gari zingine ama vile vile ikagonga watu. Ni kumaanisha kwamba watu wanapokosa temperance, lazima brake ikose kwa miili yao, hakutakuwa na kinga, magonjwa yatafanya nini? Yatawakamata. Magonjwa yanapowakamata watu hao, watapeleka gharama kwa wengine wagharamie mahitaji ya magonjwa yao. Sijui kama tumeelewa hapo. Sasa ni gari moja iliyokuwa haina brake, lakini imesababisha ajali kwa gari zingine. Kwa hivyo sasa leo tunaambiwa kwamba katika hii sheria ambayo inaitwa Trust in Divine Power or Trust, inajumuisha hizo sheria zote za afya, kwa sababu unaweza kuwa na nutrition, usipo trust Mungu katika hiyo nutrition utakayotumia katika ulaji wako, itakuwa ni bure. Unaweza kuwa na temperance, lakini ukiwa hauna trust, hiyo temperance haitakuwa temperance, maana hautakuwa na uaminifu kwako wewe mwenyewe kujiamini. Sasa tunaambiwa hivi, while the atheist may achieve health by following the seven health laws, perfect health is possible only by including the eighth health law, the cooperation of human with divine power. Tuko na watu wanaitwa atheist. Atheist ni wale watu ambao hawamtambui Mungu, hawamwamini Mungu. Mara nyingi pia utapata kwamba nao wamefuata sheria za afya, lakini kuna moja huwa wanakosa, zao zinakuwanga sijui ni saba. Ni gani? Trust in divine power. Leo hii kuna watu wengi wanafuata sheria za afya, wanakula vile ambavyo inatakikana, lakini kuna moja ambao wanaikosa, trust in divine Power. Kwa hivyo ujumbe ambao tumepewa wa afya kama wana matengenezo ili ukamilike, maana hata watu wa dunia pia nao wanafuata. Kuna wengine wanakuwa vegetarians, isn't it? Na kuna wengine ambao wanafuata utaratibu fulani katika ulaji wao, lakini wanakosa jambo moja, kutrust in God. Sisi inakamilika when we trust in God. Tunaambiwa we should cooperate with God in the care of our bodies. Lazima tumuhusishe Mungu katika utunzi wa miili yetu. Tunaambiwa love for God is essential for life and health. Faith in God is essential for health. In order to have perfect health, our hearts must be filled with love and hope and joy in the Lord. Kwamba upendo wa Mungu ni wa umuhimu katika maisha yetu na katika afya zetu. Tukiweka tumaini letu kwa Mungu, tumaini letu kwa Mungu ni jambo ambalo ni la umuhimu sana katika afya zetu, ili tuweze kuwa na afya kamilifu ambayo iko perfect. Mioyo yetu lazima ijazwe na upendo na tumaini na furaha inayotoka kwa Mungu. Sijui kama watu wa Mungu mnaelewa hiyo point. Tunaambiwa hivi, the very best physical, mental and spiritual health possible is attained only by continuing with God's power. Kwamba the very best tuna physical, yaani katika ule tuwe na afya nzuri katika muonekano wetu na katika mawazo yetu na katika masuala ya kiroho. Afya zetu zinaweza zikafikiwa kupitia tu kwa kushikanishwa pamoja na nguvu inayotoka kwa Mungu. Wacha nielezee hapa. Si kuna watu wanakuanga na physical health, unaona sema ako na afya, na kuna jambo limetajwa hapa, mental health. Tunapoishi katika nyakati za mwisho, wakati waraka wa kwanza, waraka wa pili wa Timotheo 3:1, Biblia inasema kwamba nyakati za mwisho zitakuwa ni nyakati za hatari. Mambo na kiuchumi, watu wanang'ang'ana kutafuta njia ya kujikimu kimaisha, na katika hiyo hali imefanya watu wengi wamekosa afya ya kiakili zao ama mental health. Watu wengi wanajiua kwa kucommit suicide, kwa kujinyonga, kwa kunywa na mambo mengine yale, wanachukua uhai wao. Na wakati ripoti mwafaka inapotolewa, inasemekana kwamba huyu mtu alikuwa na shida moja ya kiafya, na hiyo shida ni mental health. Alisongwa na mawazo, na katika kule kusongwa na mawazo, kwa sababu hakukuwa na nguvu ya Mungu ndani yake, akaona amefika mwisho wa maisha, akajitoa uhai. Lakini yule mtu ambaye ana trust in God, hata akipitia hali gani, maisha magumu, changamoto za maisha, anajua kwamba kesho hii ipo. Maana Biblia inatuambia msisumbuke, mtakula nini, mtavaa nini na mtanywa nini. Alafu inasema katika hiyo ni Mathayo 6 mstari wake ni wa 31 kuteremka. Ni wa hapo 30 kuteremka. Unapofika 31, 31 kuteremka, unapofika 33 inasema tafuteni ufalme wa mbinguni kwanza na mambo mengine mtafanya nini? Sasa ikiwa umemtrust Mungu, na hilo ni andiko la Mungu linasomwa, inasema kwamba usisumbuke na mambo ya kesho, hautakuwa na stress. Maana kesho sio yako, ni ya nani? Na huyo Mungu ametuambia hiyo kesho ni yetu, na ametuambia hiyo kesho tutafanya nini? Tutafika, yeye ndiye atashughulikia. Sasa kile ambacho biashara kubwa inayofaa kusumbua watu duniani ni kutafuta ufalme wa mbingu na haki ya Kristo na haki ya Mungu. Baada ya kutafuta hizo zingine, Mungu anajua unahitaji, kama ni nguo, kama ni school fees, Kama ni kila kitu anajua. Sasa kitu kinaitwa mental health ndiyo leo hii inasumbua watu na wanajitoa uhai. Na sababu kubwa ya kujitoa uhai ni kwa sababu hawana tumaini lolote katika maisha yao. Wanaona kwamba wamefika mwisho wa maisha. Watu wengi leo wamekufa kwa sababu ya kufikiria kile ambacho watapea watoto wao mwezi wa 12, Krismasi. Anafikiria sina kazi leo, sina kila kitu, sasa Krismasi inakaribia kufika. Stress inashika yeye kidogo kidogo, anaona watoto ni shida, anakunywa sumu, anakufa ama anajiua. Yaani anasumbukia ya kesho. Ni kwa nini asumbukie ya kesho? Maana Biblia inasema, tusome hilo andiko uone vile mental health inasumbua, na utapata wengi wetu hapa ndani uko katika hiyo mtego. Tusome 6:31 kuteremka, uone vile uko pale, na nataka usikize andiko ile andiko vizuri. Nasema aje? Matthew 6 verse 31 kuteremka. Microphone ziko zote hapa. Inasema aje?
Inasema hivi, msisumbuke
Naam. Mungu anasema msisumbuke basi Kwanza mwalimu, Biblia inaposema msisumbuke, yaani ni njia nyingine Yesu anatuambia tusiwe na stress.
basi mkisema.
Na mtu akiwa na stress anasema mental health yake ako vizuri kiafya ya kimawazo. Tuende.
Msisumbuke basi mkisema, Tule nini?
Msisumbuke basi mkisema aje? Tule nini?
Au tunywe nini?
Au tunywe nini?
Au tuvae nini?
Au tuvae nini?
Kwa maana haya yote mataifa huyatafuta tafuta.
Kwa maana Rudia, hayo mambo yote yametajwa kutoka pale ni ya wakina nani?
Mataifa huyatafuta tafuta.
Ni ya wakina nani?
Mataifa.
Na roho ya unabii ikasema hivi, the atheist, sijui kama tunaelewana watu wa Mungu. What the atheists may achieve health by following the seven health laws. Perfect health is possible only by including the eighth health of law. Hiyo ambao atheist, watu ambao hawamjui Mungu hawa, na watu ambao hawamjui Mungu kwa mujibu wa hilo andiko wameitwa wakina nani?
Mataifa.
Hapana. Kwa mujibu wa hilo andiko wameitwa watu gani?
Watu wa mataifa.
Watu wa mataifa. Kwa hivyo kila mara watu wa mataifa ni wakuwa na stress na kuanza kufikiria tutatoa pesa ya rent wapi, watoto wetu watasoma aje, watakula aje, watavaa aje. Wanapoona mzigo ukiwa mkubwa, wanamalizia kujitoa uhai, wanaenda. Unapata wamama wanono weupe wazuri, wako na afya nzuri, wamefuata sheria zote za afya, afya saba, wamekosa moja ya kumtegemea Mungu, wanajitoa uhai kwa sababu ya kufikiria kesho. Sasa sisi tunaambiwa kwenda chini. Sasa hapo inasema aje msomaji?
Inasema hivi, kwa maana haya yote mataifa huyatafuta tafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote.
Naam. Naam. Yes.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake.
Sasa Biblia inasema biashara kubwa tuko nayo kama watu wa Mungu ni kufanya nini?
Kutafuta ufalme wa Mungu
Baada ya kutafuta ufalme wa Mungu kwanza, ni kipi kinafuata next?
na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Na haki yake, Na hayo yote mtazidiziwa. Sijui kama hiyo point imeingia. Nimeongelea juu ya mental what? Mental health. Na mental health ili iwe sawa, by the way, kama kuna watu ambao wanafaa kupea watu wa dunia tumaini ni sisi. Lakini utapata watu wengi, oh, sina nyumba, pesa ya nyumba, oh, nitafanya nini? Oh, sijui nini, sasa nitafanya aje? Unasumbukia mambo ya watu wa mataifa. Unafikiria Mungu atafanya nini next? Mungu atafanya nini next? Watu wa Mungu katika nyakati za mwisho, unaposikia kwamba zitakuwa ni nyakati za hatari, na kwa kweli tumeona katika sehemu moja watu wamejito. Ukiangalia rate, hebu chukua simu yako, the rate at which people commit suicide 2025, utaona maajabu pale. Hiyo percentage itakushangaza.
And the reason as to why watu wana commit suicide, wanajitoa uhai, ni kwa sababu ya kitu wanaita stress. Stress, si ni kweli? Na stress inatokana na kufikiria kile kitu ambacho ufanye nini? Sijui kuna mahali Yesu anauliza swali, je, iwapo kufikiria kwako kutakuongeza hata sekunde moja ya saa, afadhali ungefikiria. Hebu sijui kama ni 20. Hebu ulianzia ngapi kusoma hiyo hiyo? Ulianzia ngapi? Sasa tusonge juu, hebu enda kuanzia 28. Nasema aje?
28 inasema Na mavazi.
Inasema aje? Haya, tuende juu 27.
Inasema ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake?
Naam. Hebu sikia hiyo. Hebu soma kwa Kisungu. Yaani kwa kufikiria tu, nani ambaye kutoka kufikiria hiyo anaweza akaongeza nini?
Kimo chake.
Kimo chake. Hebu soma hiyo kimo tuone kwa Kisungu inasema aje? Nasema aje msomaji? Aha.
Inasema Katika 20 inasema
Naam. Aha. Fungua hiyo dirisha. Aha.
28.
Aha.
27.
Aha.
Inasema, Which of you by taking thought can add one cubit
Aha. Which of you Ha, one cubit?
Unto
Yaani ataongeza kimo moja kwa kufikiria tu. Kama tungekuwa tunafikiria tuongeze kimo, sikufikiria ingekuwa inatusaidia. Sasa nazungumza kwa chini, sasa msifikirie kile mtakula na kile mtakachofanya nini?
Mtakula.
Mtafaa, mtakula. Sasa sikia, msomaji, imetosha hivyo. The better the total health, the Creator will the ability to honor and glorify the Creator Redeemer of mankind, reflecting his character. When we are physically fit, mentally fit, spiritually fit, then the character of Christ will be formed in us. Tunapokamilika katika afya tu ya kimwili, katika mawazo yetu, wakati tumeweka our trust before God, then what happened next is the character of God that is formed in us. And that is what Jesus Christ is waiting to come back and redeem his own. Kile Yesu anatarajia kufanya ni kuona tabia yake imekuwa ndani ya kila mmoja wetu anayejiita jina lake, ili akuje kuwachukua wapeleke mbinguni. But we are making that to be impossible. Tumefanya hilo kuwa ni jambo ambalo ni gumu na ni mzigo. Kwa sababu gani? Tunafikiria, tunawaza, tunalilia maisha. The human divine connection takes place in the front lobes of the brain. The human divine connection. Kwamba connection yetu katika mawazo inajiconnect na nguvu za Mungu katika hii tunaita lobes of the brain. Si ni hapa? Ina connect katika lobes of the brain. Si ni kweli? The brain nerves which communicate with the entire system are the only medium through which heaven can communicate with man and affect the innermost life. Kwamba katika nafsi za ubongo zetu ndiyo system peke yake ambayo wakati mbinguni inazungumza habari hiyo inafaa kuingia katika sehemu hiyo ili uweze kufanya mtu achukue uamuzi katika ama maamuzi katika maisha yake. Na hivyo ndio vile Mungu anafanya kazi. Ndio unasikia the brain nerves zinafanya kazi depending na vile tunavyokula. Sijui kama tunaelewana hapa. Zinafanya kazi kulingana na vile tunavyofanya nini? Tunavyokula. Ukikula vibaya, unawaza vibaya. Haya. Sasa heaven's perfect health, yaani tuweze kuwa na afya ambayo imekamilika na ile inakubalika mbinguni, inaweza tu peke yake kuafikiwa tutakapojishikanisha na Mungu na tuweze kuitikia na sheria za mbinguni na katika utumizi tunayofanya kwa Mungu na katika utumizi tunayofanya kwa wengine.
Narudia, ili afya zetu ziweze kukubalika mbinguni ama mambo ya mbinguni yawe juu yetu, lazima tujishikanishe na Mungu. Baada ya umejishikanisha na Mungu, mara nyingi unaposikia you get connected to God. How can we get connected to God? Ni njia gani tunajiconnect na Mungu? Asante, lakini ni zaidi ya hapo. Asante, nijibu, nisaidie. Nimewapea 20. Hiyo pia nimeongeza 10, imekuwa 30. Ibada hiyo pia hiyo nimewapea 5, sababu kuna ibada ya kweli na kuna ibada 10 over 100. Yes. Umesema nini mtumishi? Through Christ. Kwani tunaomba kupitia kwa nani? Kwa hivyo nini nafaa kuja ya kwanza? Haya. Sijui kama umepata point. To get connected with God lazima tupitie kwa nani? Kwa njia ambayo ni Yesu. Si ni kweli? Now when we are connected with Christ, tumekonektiwa na Baba, nini inafanyika next? The cooperation with the heavens law sasa zinakuja ndani yetu. Maana tabia ya Yesu inakuwa ndani yetu. Sasa kile mbinguni nataka ndicho tutakuwa nacho, kwa sababu Yesu ambaye ni mkuu wetu ako ndani yetu. Kingine sasa inakuwa rahisi tuweze kumtumikia nani? Mungu. Na tunapomtumikia Mungu inakuwa rahisi tuweze kumtumikia mwanadamu wenzetu. Ndio maana Paulo anasema mtampendaje kama unakataa kupenda mwanadamu unaona, utampendaje Mungu ambaye hufanyi nini? Yaani ni kumaanisha kama upendo wako hujadhihirika kwa sisi kwa sisi, ni ishara tosha you are not connected with who? Our relationship with God. 1 John 3:1 inasema aje? Ile dirisha ifunguliwe, hiyo ujumbe inafaa kwenda nje. Najua hii ndio njia moja ya Sabato, tukiwa na kipaza sauti tuhubiri watu nje, tusije tukajihubiria sisi peke yetu. Sukuma mtumishi mpaka mwisho. Inasema aje?
Inasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba,
Naam. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba
kwamba tuitwe wana wa Mungu,
kwamba tuitwe wana wa Mungu, Na ndivyo tulivyo.
na ndivyo tulivyo.
Swali, Biblia inasema aje? Kidogo tu. Wapi? Haya, asante. Ehe. Ni watu wa Githurai wanataka hiyo speaker waende kufanyia biashara. Nani ako na pikipiki vile tuko hapa ndani? Tutabidi tuone vile itawafikia. Wanataka kuanza mission. Haya, twende. Inasema hivi, angalia jinsi vile upendo ambao Mungu amedhihirisha kwetu kwamba sisi tuitwe wana wa Mungu na ndivyo tuli. Upendo wa Mungu unajidhihirisha kwetu na tunaitwa wana wa Mungu kupitia kwa njia gani? Kuna point nataka tushike hapa. Unaposikia behold what manner of love the Father hath bestowed upon us. How has God bestowed his love towards us? Mungu amedhihirisha huu upendo wake kuja kwetu aje? Alimtoa John 3:16. For God so loved. Na sasa anasema na hivyo ndivyo vile tulivyo. Ile andiko limetimia kwa maisha yako. Kweli hivyo ndio vile ilivyo.